Fainali ya kisasi Tanga kesho Jumapili kitaeleweka kwenye uwanja Mkwakwani katika fainali ya Ngao ya Jamii ambayo pia ni dabi ya Kariakoo inayokutanisha Babe Simba na Yanga, ikitaja kuwa ni fainali ya kisasi. Uongozi wa Simba mapema tu umetamba kubeba taji la Ngao ya Jamii mbele ya Yanga na kuweka wazi malengo yao kutaka kulipiza kisasi kwa watani zao wa jadi. Ipo wazi kuwa katika misimu miwili mfululizo Simba walipoteza kwa kufungwa na Yanga katika fainali ya Ngao ya Jamii, jambo ambalo anataka kulipiza kisasi kwenye mchezo wa kesho Agosti 13 uwanja Mkwakwani Tanga, ambapo presha kwa mashabiki wa timu zote kwa sasa ni kama inapanda na kushuka. Akizungumza meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ali alisema kuwa timu ambao walikuwa wakiitamani kwa hamu kukutana nao ni Yanga, na bahati nzuri watakutana nao katika fainali ambao kwao ni fainali ya kisasi. Na nukuu maneno yake: sisi kama Simba kwanza tunafurahi kuona tumefanikiwa kufika fainali. Haikuwa kazi rahisi mbele ya Singida Fountain Gate, kwa kuwa ilionyesha upinzani mkali sana, lakini tunashukuru tumefanikiwa kusonga mbele. Tulitamani sana kukutana na Yanga katika fainali ya Ngao ya Jamii kwa kuwa tuna sababu zetu kubwa, ni ile ya Yanga kutufunga katika Ngao ya Jamii mbili zilizopita, hivyo tulihitaji kulipiza kisasi hiko na tutafanya hivyo Jumapili, lazima tuwalipize kisasi, alisema kiongozi huyo. Gamondi na Robertinho uso kwa uso. Itakuwa ni mara ya kwanza kwa makocha hao kukutana uso kwa uso. Sehemu ya kwanza wanaotarajiwa kukutana ni kwenye mkutano wa waandishi wa habari unaotarajiwa kufanyika leo. Ikumbuke kwamba Gamondi ni mrithi wa mikoba Nabi ambaye alikuwa na timu hiyo msimu uliopita, hivyo anatarajiwa kukutana na Robertinho ambaye alikuwa na kikosi cha Simba msimu wa mwaka 2022-23. Mbali na kukutana kwenye mkutano, mbinu zao zinatarajiwa kufunguliwa kwa mara ya kwanza uwanja Mkwakwani kwenye mchezo wa fainali wakiwa katika ardhi ya Tanga. Hatima ya kocha Robertinho mikononi mwa Gamondi. Taarifa zinazoeleza kuwa ikiwa Simba itapoteza mchezo wa Ngao ya Jamii, basi kuna uwezekano wa Robertinho kufungashwa virago. Hii inatokana na kukabidhiwa kila anachotaka kuanzia upande wa wachezaji pamoja na benchi lake la ufundi, achilia mbali kambi ya Uturuki. Kama Gamondi mbinu zake zitajibu na kupata ushindi mbele ya Robertinho, kuna uwezekano kocha huyo akaongeza presha kufungashwa mabegi au kupewa mechi kadhaa ambazo akipishana na matokeo habari yake itakuwa imegotea mwisho.